Kitabu cha jinsi ya kuongeza thamani yako. Mwandishi wa kitabu ni GODIUS RWEYONGEZA. Njia za uhakika zitakazokufanya ulipwe mpaka mara 10 zaidi ya unavyolipwa sasa. Rafiki yangu mpendwa, Salaam. Moja ya kitu muhimu sana unachopaswa kukifanyia kazi kwenye maisha yako ni thamani yako. Ila kwanza labda tujiulize, thamani ni nini? Ili tujue maana halisi ya thamani, nimelazimika kuangalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ambayo inasema kuwa thamani ni gharama au ubora wa kitu kutokana na hali na kuhitajika kwake na jamii. Sawa, hiyo ni maana ya thamani. Na je, ni ipi itakuwa maana ya thamani binafsi? Thamani yako tunaweza kuiona kwa kuangalia vitu viwili, muda na kiasi cha pesa unacholipwa ndani ya huo muda. Kwa mfano, kuna mtu kwa siku anaingiza kipato cha milioni 10, wakati kuna mtu ambaye anaingiza kipato cha 100,000, na wakati huo kuna ambaye hata 10,000 hapati. Kumbe hawa watu watatu thamani yao binafsi haiwezi kuwa moja. Pengine unajiuliza, imekuwaje mimi nimeamua thamani ya mtu ipimwe kwa kiwango cha fedha anachoingiza? Ukweli ni kuwa sio mimi niliyegundua hili. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanakitumia kutoa thamani kwa watu. Na hata kwenye familia nyingi mtu mwenye pesa anathaminiwa sana kuliko ambaye hana fedha. Vikiitishwa vikao vya familia, kama kuna watu wawili, mmoja mlevi mlevi na mwingine ni mtu ambaye anafanya biashara na ana kipato kizuri. Ikitokea mlevi akachangia kitu, watu watasema huo ni ulevi, hata kama kaongea pointi ya maana. Ila mwenye hela hata akiongea pumba, anaonekana ameongea pointi na hata kupigiwa makofi. Chezea hela wewe. Mtu mwenye hela yake anaitwa bosi mkubwa hata kama ni mdogo. Sasa, kwa vile tunaishi kwenye dunia ambayo inathaminisha watu hivyo, hatuna budi kujua hili ili tuongeze thamani zetu. Au wewe unasemaje? Wewe pia unapaswa kujua thamani yako sasa hivi. Lakini pia unapaswa kufanya juhudi ili kufanya thamani yako iongezeke zaidi. Mbinu unazoenda kujifunza kwenye kitabu hiki zitakusaidia kuongeza thamani yako mara 2 mpaka mara 10 zaidi. Yaani, utaweza kulipwa mara 2 mpaka mara 10 zaidi ya unavyolipwa sasa hivi. Ninachotaka kukuambia ni kuwa unaweza kulipwa zaidi ya unavyolipwa sasa hivi, na mbinu hizi zilizoainishwa kwenye kitabu hiki zinajieleza waziwazi tu. Sura ya kwanza. Kuwa na kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukifanya. Sura ya pili. Acha mazoea na fanya kazi zaidi ya unavyolipwa. Sura ya tatu. Aina tatu za ujuzi unazohitaji ili kuongeza thamani yako na kula mema ya nchi. Sura ya 4. Nguvu ya kufanya mazoezi. Sura ya 5. Nguvu ya saa 10,000. Sura ya 6. Jinsi ubunifu unavyoweza kukuinua kwenye biashara. Sura ya 7. Jinsi ya kutengeneza mshahara wako mwenyewe. Njia 10 zilizothibitishwa. How to command your salary. Sura ya 8. Usishindane kwa bei, labda kama wewe ni Rockefeller. Vitu 6 ambavyo vinaweza kukufanya uwe wa kipekee kwenye soko bila kupunguza bei. Sura ya 9. Kuwahudumia watu wengi zaidi. Sura ya 10. Kusimamia kile unachosema. Sura ya 11. Vitu 5 vitakavyokufanya uheshimike. Sura ya 12. Sababu 6 kwa nini hupaswi kuwa na plani B. Sura ya 13. Kuwa original. Sura ya 14. Tunza muda wako. Sura ya 15. Kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Mifereji ya kipato unayopaswa kuwa nayo. Kwa nini unahitaji kuwa na vyanzo vingi vya kipato? Sifa ya vyanzo vingi vya kipato. Vyanzo 4 mpaka 7. Wasalam. GODIUS RWEYONGEZA. 0755 84 83 91, Morogoro, Tanzania.